Kila talatonie wote yu nimanyie kuu kwina umu nenda munenge only 30% na Ruto asiai kila mundu amutuse kila polling station maumie andu 25 na kila mwisho wa mwei Ruto akamekia 5,000 kwa simu ya M-Pesa nikana thene mwathukumi ma Ruto ala makamukunia nundu niwisi amutuse maikavita niwo kana tiwo niwisi King'ei maikavita niwo kana tiwo. Kwa hivyo wanataka watumie watu wetu na kwa ni asiova Kathonzweni mbesa icio cia Ruto nundu ni ula koti waku ula uthukumia vaa wita mbui ukwiva koti kidogo, withiwa omo ukwiva koti kidogo, withiwa unga unalipa kodi na kitu inaitwa na ndawa. Ruto ameharibu madawa, ameharibu elimu. Kwa hivyo tuko katika harakati ya umuhimu mkubwa kabisa kurekebisha na kurudisha nchi mahali Kibaki na sisi tuliachia. Twiyimwe mbaitu kwa mwikakwe ngo nokotangazia kauwa kufagia what matialia mbetea ona kaumu ukamba isie ona nthokone vaiwa mbetea ona imbetea icio cionthe out. Wangapi anasema mbetea out, mbetea out? Nena kandi na nena iva ina ngui twikuthi usumbi kai we ona kumutusi ukeiwa ata wone Kalonzo atwika president wi muvinga na mwasia mwe mwamba imwe unataka kwetha imo kamba mwana emumbua ukeiwa ata Kenya kwasia na usumbi uno mbaitwe mukwata usumbi ukaumana na kwithiwa yu andu make mane makwatanie na Akamba matwika kindu kimwe niwo kana tiwo mukwisa kuona mujamaa anaitwa haikuso mwiso mwona tiwo yu twakwatana nundu twavathukanasya kila ivinda ya Ngei na Kenyatta bae Mukamba na Mwikuyu yetawa Ngema. Sasa tusiokie pala tene nundu ine voa kura baitoneka Kalonzo makwatanite na mundu kwitwa Riggy G twasindwa kura Iruto haiwezekani. Onateka tuongelete asio angi twika kuongela kila vandu kila vandu kumba itu nenda mwisoba tumelei Susana Kiamba wothua ebawe mamozu tunasema asante. Lisa hapo wewe tukaribishe dakika moja apatiwe microphone. Apatiwe microphone ndiye mjumbe wa chama cha Wiper. Susana, kabla ongee, tulipitisha azimio la chama cha Wiper Patriotic Front wakati wa kuleta adabu mbovu ati kutimua mamlakani second deputy prime minister wa Kenya Rigathi Gachagua. Sisi wana Wiper tukasema hatuoni haja wewe Ruto umtimue Gachagua na wewe unabaki kwa mamlaka. Chama cha Wiper akasema kufa driver, kufa makanga. Kwa hivyo kama Gachagua alikuwa anatolewa, hata we Ruto umechelewa. Lakini Gachagua hakuwa na makosa, na ndio sisi tukasimama na yeye. Ruto alikuwa akidhani Gachagua hana watu, alikuwa akidhani hata maguso, alikuwa akidhani Gachagua akitolewa ati watasambaratika. Watu wamekasirika Kenya nzima, na sasa ni wakati wako wewe Ruto kusalimu amri na uache. Leo hii tumeamkia kusikia watu wa Gikomba wamebomolewa, watu wanalia, watoto wanalia, ambayo haijali hivi haki za kimsingi. Kemea ubomoaji Gikomba tukiwa hapa, na ndio tukasema twasio, tukasema tutasitisha, alafu kesho tuanzie upande wa Kibwezi. Tutafika Kibwezi leo, lakini kesho tulikuwa tuanzie Mutomo mpaka tuingie huko mpakani wetu na Tana River. Lakini kwa sababu ya mambo watu wanavamiwa usiku wa manane wakilala, Wanabomolewa mali yao. We are suspending the rest 2 days. Na hata Ijumaa tulikuwa tuwe Machakos. Tukasema kwa sababu Ijumaa ni siku pia ya Good Friday, wakati alisulubisha Bwana Yesu. Na wengi wa Machakos na watu wetu ni Wakatoliki. Tukasema hiyo Friday pia we are postponing. Kwa hivyo we are suspending Kitui na Machakos, tuta announce hivi karibuni ile vile tutarudi. Baito tuimwe. Baito tuimwe. Kwa hivyo from here tunaenda Makindu, tuende, tutaanza kwanza Kibwezi. Watu wetu wa Makindu wajue tutarudi saa 10 Makindu. Makindu ni watu wanakata kauli moja kwa moja. So tukitoka hapo turudi Nairobi, ndio tuangalie maneno ya vile Ruto, serikali ya Ruto inaleta udhalimu na kuharibu maisha ya Wakenya. Kwa hivyo, Mbaitu, tumkaribishe Mama Susan aseme jambo atuambie.
Asante, asante. Nikisema Wiper, sema komboa Kenya. Wiper! Wiper! Kwa niaba ya watu wa Makueni ambao naakilisha, ningependa kuwashukuru na kukaribisha alternative government led in this area by His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka. Mbaitu nĩ mwoona ũsumbĩ. Nĩ mwamanya ũsumbĩ nĩwũkie kũũ kwitũ. Nĩmũũkwata ũsumbĩ. Nĩtwasya Kasongo nĩ lazima athi. Kasongo. Sentence yakwa ĩmwe. Kasongo anatwĩie tũseũvye kĩndũ kĩĩtwa eCitizen. Tũmbanĩsye mbesa vu ithyonthe, andũ mala meumya mbesa sya viasala koti w'onthe. Twamanya mbesa sya Kenya nĩsyasũvĩĩka. Na kau nake ena mũvango wa ũtũyĩa tũteũmanya. Yu twĩsiĩte osa mbola ila wosie mĩtũkĩ, osie 6.3 billion. Na yu tũtelemete kwake vaya ũndũ waemie ũthela. Auditor report ĩyo yumisye nesa kana mbesa ila syaĩte sya vaya vwake nĩ 12.4 billion. Na yu nĩmũkũlya mbaitũ ĩ, ekai nĩmũkũlye, ekai nĩmũkũlye. Mũndũ eosa 12 point, ethukĩĩsyei. Kĩw'ũ kyu kyaĩle ũka kũu Kathonzweni, na kĩkai Mavĩndĩnĩ, na kĩkai Kĩtĩse tĩkambĩĩa irrigation. Yu nĩũkũlya ĩ, mũndũ nũkũya 12.4 billion na ayũka ũtũaĩa 30,000 vaa mbũsĩnĩ? Kasongo aende asiende. Na wĩwekaka wake. Na andũ ma mũtu. Na andũ ma kũu mbũsĩnĩ. Asante sana, karibuni.
Nitamwambia Speaker Mbilu asimame pale and point out the MCAs who are here. Ameonyesha ustadi. Speaker wa Makueni ameonyesha ustadi wa uongozi. Sema briefly, thank you. Very briefly.
Harambee! Harambee! Kiongozi Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, kiongozi Rigathi Gachagua, kiongozi Matiang'i, kiongozi Justin Muturi, kiongozi Martha Karua na wengine ambao wataungana na sisi ndio wanaunda serikali ya 2027, ama namna gani? Kwa hivyo leo tumewakaribisha, na cha maana ni kujua kwamba tuko safarini ya kwenda kule mbele. Nitachukua nafasi hii nitambulishe MCAs walio hapa kwa haraka sana, wako kwa laini. Na vile vile kuna wengine MCAs walikuwa vyama vingine wameruka. John.
Asante, haraka sana. Na pengine wale watarajiwa. Ona asu ma MCA, nĩmũmbĩthukĩĩsye? Tutahakikisha nomination ni free and fair. Alafu tutambua na alama ungamĩte ũyũ.
Huyo ni Daktari Bulo, MCA kutoka Kitui.
Asante.
Jonathan Kimongo, Mavindini Ward.
Thank you.
Justus Mwanzia, Kiima Kiu Kalanzoni Ward.
One of them.
Bernard Mutua Tivu, Mbitini Ward. Kevin Mutuku, Clerk wa County Assembly. Felix.
Motuku wangu nilisia we abinya muno we.
Felix Mateso, MCA Wote Ward. MCA wa Thange Ward Katumo. Bishop Muthoka, member for Elima Ward. Haya, huyu ndio mwenye hapa, mwenyeji, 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 mwenyewe. Benedict Maneno, MCA Kathonzweni Ward. Jets Kaluda, leader of the minority party. Chalo Kiki na Mumo, MCA Tulimani Ward. Araka, wengine.
Kuna mwingine MCA?
Sarah Mbilo, nominated Wiper Patriotic Front.
Sarah Mbilo.
Honorable Kago kutoka kule Nairobi City County MCA.
Huyu ni MCA wa Mwiki.
Mwiki Ward.
Nairobi. Thank you.
Musango Maithya, MCA wetu kutoka Nairobi City County. Jacqueline Kamula, MCA nominated on Wiper ticket. Francis Munyao Mutuku Muso, chairman wa Wiper Patriotic Front. Sharon Mutinda, nominated on Wiper ticket. Elizabeth Tintin Mutindi, MCA kutoka Kako Ward.
Thank you.
Masabu Nzevenzau anaveniwe mulona o malondo wa Kalonzo, MCA kwa Kisau. Francis Mutungi wa Matungi.
Mutungi. Akana Mutungi we tu kutoka Karaba.
Sawa, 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 sawa.
Thank you Mutungi.
Hapa.
Thank you. Mutungi MC Mbinge.
Mwayo wa parliamentary aspirant Kibwezi West. Sawa.
Thank you.
Aspirant ni wale wa hapa na hakuna wa maisha tafadhali.
Aspirant, tuendelee tu.
Kitetei. Ngomeli aspirant wa hapa.
Thank you aspirant. Aspirant mwingine?
Aspirant ni wale wa hapa.
Wale wa hapa.
Bana Kalonzo kutoka Kikubini Mubao Ward.
Kalonzo.
Asanteni sana.
Anaitwa Kalonzo. Kalonzo. Ah, okay. Thank you. Nisa munenga kule amana zetu Kalonzo. Thank you. I think we are there, Mheshimiwa Speaker. Thank you.
Thank you. Thank you.
I think we should just continue in that spirit.
Thank you.
Nionyeshe waheshimiwa ambao wamefika hapa, sio? So I think while you're using the jukwaa, members of parliament, nimemwona Dr. Makali Mulu, nimemwona Mercy Gakuya, nimemwona Mercy, tuanze na wewe Mercy Gakuya, MP wa Kasarani, huo huyo huyo hapo Nairobi. Was it Kasarani by the way? Kasarani, thank you. Ambaye atarudi hivi karibuni. Nani mwingine hapo? Huyo ni Dr. Makali Mulu, mjumbe wa Kitui Central na ananuia ugavana pia. Alafu tuko na Mheshimiwa Nzengo, mjumbe wa Mwingi North. Huyo ndiye mbunge wangu, ndiye nilimpigia kura huyo. Ngamubata ndafatindela no. Alafu tuko Mheshimiwa Kemilu, tulikuwa na yeye jana, Mheshimiwa Kemilu wa Kaiti, asante sana. Tuko pia na Mheshimiwa Nzambia Ebesengia Mbambua, asante sana, mjumbe wa Kilome. Tuna Mheshimiwa Mwafrika kutoka Roysambu, Nairobi. Hiyo ni timu Gachagua ile kali. Aha, tuko pia naona nyuma ni nani huyo? Emwetu Ambambua, Deputy Governor Lucy Mulili, asante sana. Huyo Mheshimiwa Gakuya, mjumbe wa Embakasi Central. Is it Central or North, Mheshimiwa? Ambaye pia ni governor candidate Embakasi North. Thank you Mheshimiwa Gakuya. Tuko na Mheshimiwa Julius Mawathe, mjumbe wa Embakasi South, Matiane na Gakuya. Tuko pia na Mheshimiwa, oh, huyo ni Senator Wambua Kiio. Is also another governor candidate wa Kitui Mukandani omeambo tuko na Makali na Wambua na Irene. Ataongea baadaye kidogo. Sema tu on behalf of the Senate. Ngoja aseme tu kwa niaba ya Senate. Thank you.
Kathonzweni! Kathonzweni!
Chonjo, mko tayari? Nimwone Kalonzo wa Musyoka, nimwegwa moyo agwa musumbe, agwa musumbe, bwana kura, nyinyi mko kadi, mko kadi. Sasa yangu ni moja tu. Mimi nimetoka kule Kitui na vijana kule wameniambia rada ni one term. Watu wakabona wanasema nini? Mwiasiana Rumaito, Ruto, Ruto, yote yawezekana, yote yawezekana, yote yawezekana, yote yawezekana. Asante sana, God bless you.
Kuna wakili Ndegwa Njiru kutoka Kirinyaga, anajulikana sana na alikuwa anatetea watu wa Gikomba. I thought you had a court order. I don't know what may have happened. Thank you, wakili.
Harambee! Harambee! Kalonzo ametosha hajatosha? Riggy G yuko sawa, yuko sawa. Wapi nduru ya Muturi? Wapi nduru ya Eugene? Nyinyi watu wa Ukambani, mimi nimetoka pande ya Kirinyaga na mimi ni mfuasi wa Kalonzo Musyoka Sugu. Watu wa Kirinyaga wamesema wanataka kuona watu wa Ukambani vile watakavyofanya. Mwende mujisajili. Watu wa Kirinyaga wamesema vile mtakavyopiga kura, mkipiga kura 2 tunapiga 4, mkipiga 5 tunapiga 10. Muko tayari kuchukua Osumbe? Muko tayari kuchukua Osumbe?
Thank you.
Harambee! Aende asiende? Ni takataka sio takataka? Harambee!
Sasa tutakoma hapo. Kuna mbunge mwingine, those ones in Kitute, kuma, I'm coming to that. Huyu anatoka Kitui East, Kitute. Kuna mwingine, hao wengine Mbaluka tunasonga huko kwenu mbele, Mbaluka kutoka huko West vile vile. Kuna mwingine. Thank you. Mheshimiwa Mama Rose Museo apatiwe microphone aseme jambo, apate Mama County. Tunakuja kwa Maanzo, alafu tukamilishe kwa Junior. 1 minute.
Asante ndo Makathonzeni harambee. Mwasia ni mumbene nenda kuhakikisha mheshimiwa witu Kalonzo ati Makueni nitwamuiye kana kula cionthe ikathiku ni mwisi u na twamuiye chumwa kimwe kitialie tukavinga maundu monthe paingwa mundu ukathenge yongi pai liu tukaya tukekatala andu maninawi matwe wolovo niona ni mwewa iyo na mbaika ikakoma sisio kanthenge. Asante.
Mama Rose, kabla ya mambo hayo yote wachukue kura pia. Thank you. Senator Maanzo ni mwanake muthangau kati muthangau. Ni muthangau tati muthangau. Senator mjumbe alikuwa ndiye for visitors, Maanzo ndiye aliwachia yule mama Susana. So he is the elder in this county and in this constituency and the county. Sema jambo.
Harambee! Harambee! Jamani, kura inaandikishwa 30 days kutoka jana, siku 30. Naomba kila mtu aende kwa kituo chake, kila primary school, kila soko, tafadhali chukua kura. Harambee! Tena ya mwisho, wakati huu pia tufanye verification. Wengine wanapata jina yao imepelekwa Kilifi na huwezi piga kura siku hiyo. Sasa inaibiwa kupitia hiyo njia. Ndio naomba tuandikishe kisha tutoke kwa wingi, tupige kura na tukae hapo mpaka ihesabiwe. Ile sheria mpya tumepitisha, tutakuwa tunamalizania kwa kituo. Tunajua matokeo ya president kwa kituo na tunatangaza kutoka hapo. Harambee! Ruto aende asiende? Aende asiende? Asanteni.
Kuna jamaa ametoka mbali kilomita nyingi, anaitwa Ben Momanyi, is a ranking member of Wiper Patriotic Front, governor anayekuja upande wa Nyamira.
Ako hapo, nataka kusema jambo. Apatiwe because Fred Matiang'i haja catch up na sisi, wakilisha Wakisii wote. Yeah.
Harambee! Ukambani muko chonjo? Mimi kutoka Nyamira nimekuwa member of parliament for 10 years on a Wiper Party ticket. Kwa hivyo sisi kutoka Nyamira na Kisii tumeamua ya kwamba it is one term. Rafiki yetu Kalonzo, Riggy G na wengine wote wamekuwa Kisii juzi, ya Kisii na Nyamira, na waliona vile tumeamua. Sisi Kisii na Nyamira tumeamua Kasongo must go. Na nyinyi harambee! Harambee! Asante sana.
Nitamuita Deputy Party Leader wa Riggy G. Mnataka mumuone? Ni mtoto wa Ingo, anaitwa Senator Malala. Apatiwe microphone.
Nikisema Ruto mnasema must go. Ruto! Ruto! Nikisema Ruto mnasema mwizi. Ruto! Ruto! Nikisema Ruto mnasema muuaji. Ruto! Inafaa mkumbuke kwamba William Ruto aliua Gen Z wetu. Akakaa chini na Raila Odinga. Raila akaandika mkataba na William Ruto. Akamwambia kabla tukuunge mkono in 2027 lazima ucompensate wale Gen Z ambao uliua. Sasa hivi Ruto anatembea akigawa mapesa lakini haja compensate maisha ya wale Gen Z ambaye alikufa, si ndio? Yeye anasema ati Gen Z wale ambao walikufa, ati yeye anapanga kuwalipa shilingi milioni moja moja. Sisi tunataka tuambie William Ruto, hakuna maisha inatoshana na milioni 1. Na kama wewe unaona maisha ya vijana wa Kenya ni 1 million, sisi tunataka kama wa Kenya tutachukua namba ya Ruto tumtumie shilingi moja moja ifike milioni 1, pia yeye atupatie mtoto wake tuone kama inamtosha. Aende asiende? Huyu jamaa amepora, na we must call William Ruto by his name. Nimeona yeye ameanza kudivert attention. Anasema, oh, sijui Riggy G yako na msichana gani, oh, sijui ng'ombe gani imekufa. William Ruto, tunataka kukuambia hautatupeleka kwa hizo vitu za utoto. Tunataka utuambie ni watu wangapi umeua Kenya hii kabla tufike 2027. Sasa kati ya kupe na ng'ombe na maisha ya binadamu ni gani ya muhimu? Sasa yeye tunataka tujibu maswali. Mumesikia Raila aliaga dunia hii. Mpaka leo hatujaambiwa nini iliua Raila. And Kalonzo Musyoka, kama iko mtu alibaki na spirit ya Raila Odinga, mtu ambaye alielewa Raila vizuri, mnajua ni nani? Ni nani? Nani? Kalonzo Musyoka alikuwa na Raila karibu sana. Kama rafiki ya Raila hizi miaka zote ajui Raila alikufa nini? Tunataka tujue ni nani alibeba Raila kwa ndege akampeleka kule India. Tunajua vizuri sana kama mtu inafaa ende atibiwe India, ni lazima upewe referral letter kutoka hospitali ya Kenya. We were demanding, tuna demand tujue ni hospitali gani hapa Kenya iliandikia Raila referral ikampeleka kule India. So William Ruto, wacha kutupeleka kwa mambo yako ya ng'ombe na kupe. Tell us who killed Amolo.
Tuulize maswali, tusiulize? Na dawa ya William Ruto ni kumpeleka nyumbani 2027. Mkiruhusu huyu jamaa arudi kwa kiti, haki ya Mungu, sisi wanaume wote tutakuwa tunatembea na vinyasa Kenya hii. Huyu mtu ni dikteta. Na mwisho, mimi naomba tafadhali, sisi kama United Opposition tumekubaliana kwamba tunaenda kukaa chini tuchague kiongozi mmoja apeperushe bendera ya United Opposition. Hatutakosana. Mimi nataka kuwauliza maswali tatu. Mkinijibu nitajua nyinyi mko sawa. Leo hii mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na huyu Kalonzo, mtapigia nani kura? Mtapigia nani kura? Mumepata. Swali ya pili, leo hii mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na Riggy G, mtapigia nani kura? Mtapigia nani kura? Swali ya mwisho, na hii ndio ngumu kwa yote kabisa, niulize nisiulize? Leo hii mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na kondoo, mtapigia nani kura? Ati mtapigia nani kura? Hebu tuone watu wa kondoo, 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 kondoo. Asante sana.
Asanteni. Kuna kijana mwingine ambaye ni mbunge wa Nyali anaitwa Jicho Pevu, incoming governor wa Mombasa. Apatiwe microphone. Thank you.
Haya, haya, muko chonjo, muko chonjo. Wamama hoye, wazee hoye, muko tayari? Sasa mimi naitwa Mohamed Ali. Jina ya kazi ya operation ya kulinda hawa wangwana wote ni Jicho. Safari hii ati wataiba kura, mimi nitakaa nao sako kwa bako, si namna hiyo? Na sasa nyinyi watu wa hapa, si mumeniona nimefika hapa leo? Hiyo ni kutangaza vita, vita ya kukomboa, vita ya kukomboa. Na si mnanijua, nikipiga risasi mbele ni mbele, hakuna kuangalia upande, si namna hiyo? Sasa mimi nawauliza nyinyi watu wa hapa, munataka tusaidie Kalonzo, si ndio? Munataka tumsaidie? Munataka tumsaidie? Tutamsaidiaje na nyinyi hamukati kura? Ati nini? Ati mko nini? Mko kadi kabisa. Kwa hivyo tumsaidie. Mko kadi? Wangapi wako kadi? Wangapi wako kadi? Ya pili, hatuwezi saidia Kalonzo Musyoka kama hapo Ukambani muko na wabunge wasaliti. Mtawafagia? Mumesema yule mtu anapinga Kalonzo hapa afanye nini? Afanye nini? Waende wasiende? Waende wasiende? Kwa hivyo ni nani kiongozi wa hapa Ukambani? Atechao? Atetawata? Kalonzo wa Musyoka? Akiangaindie teleka. So tumeelewana number 1 na number 2. Number 3, hawa wakora ambao tunashindana nao sasa wanapanga kukuja kuwadanganya. Kwanza wanakuja na pesa. Wakikuja na pesa munafanya nini? Munafanya nini? Wangapi watakula?
Thank you.
Alafu baada ya kukula wakikuja kusema muwapatie vitambulisho, sijui kosokoso kuna kazi, sijui kuna nini, musipatiane kwa sababu wanataka kuwapigisha kura mape. Ukipata mtu yoyote anakuja kuitisha kitambulisho hapa, mnamtoa kama gari ya miraa mbio, si namna hiyo? Harambee!
One time.
Na sisi Mheshimiwa Kalonzo, Rigathi Gachagua, Eugene na wale wote akina Justin Muturi, Ile maombi tunapiga magoti kila siku na kuomba ni washikane wakuwe kitu kimoja, alafu watupatie candidate mmoja, alafu hiyo ingine sasa mtuachie. Tutakanyaga watu vizuri sana, sina hiyo? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Sasa nitamwalika gavana wenu kijana Mutula, na nadhani ataweka watu wengine. Ni deputy chair wa Wiper Patriotic Front.
Asante.
Thank you.
Mwaine museo mabina onthe. Harambee! Hapana, Kasongo enda andu meonena muno kwa kanzisye mundu umoya. Harambee! Harambee! Nimwona musumbi wa thanthatu ona ithie ona twi ubatithia musumbi wa thanthatu etwa Stephen Kalonzo Musyoka. Kura ya 2027 itakuwa Kalonzo versus Kasongo. Asia Kalonzo versus Kasongo. Ni mukuemwa nichu IEBC matwiie kwina andu 54,000 meibandi na mate kura. Acio ni meutute na imose ibande cia kura nikana ithionthe ona mba tukathi na mao tukathi State House. Ituthia mao tuthia mao pe andu ngwe ninanengiwe mwanya ta vice chairman wa chama ni manthe andu nimete masioke nimavatithie na mlimo kamwe umwe etawa Mheshimiwa Ben kuma Mbitini kwacha kwacha nina ubatithia umuthi ulike Wiper umanthe Kalonzo Usumbe Mbitini isu yonthe pakaina wa Stephen Kalonzo Musyoka. Karibu olonge Kimongo nakwikia ngovia achama mutumanthe kivila na muisuvya mavindini na muisuvya Kalonzo. Asiai Wiper! Wiper! Dr. Stephen Kalonzo, pale umeona mifugo inauzwa
Ino ngobia Mutungi aume enayo. Akanya Mutungi akena yora kinyetele.
ege paya munene. Kathonzweni is the fourth largest livestock yard in Kenya. Fourth largest. Mwaka Kalonzo watwika musumbi twete leather factory pa pando paka nthinza wa indo ikaseubwa ikathi muingo na bandu tutonya useuvisya iatu tukaseuvya jacket pa Kathonzweni. Pa kaendo maseuvisye ba national government kakwamie tuenda ukekia mbesa lakini ni kanini tuenda kindu kinene cha ba Kathonzweni na imbabe bandu bamwe munene ukwetwe kilumio ni ba mutungi tio ndasiokie mutungi ndasiokie mutungi ndasiokie bas chama ni ya Wiper. Mutungi ni weekie ngobia asioke asioke ekiwe ngobia sawa yakuno mbakane mivoye yakuno ni mobe mivoye yale na kwikia ngobia kwa sito ya mwana ya baba muto pako Kalonzo ni mukulwa ni mukulwa ni mukulwa Kalonzo na yunundu ni mwatangasiwa mbesa isiukite ni mukwigwa mena sio mbingi mwaminoya ewa asia oyasia mwia niwe mwithi wakwa. Asante.
Sasa nitakaribisha.
Kidogo.
Na Ruto akawacha hiyo kazi. Mumanye kusia tikumia tiwe. Mundu asia Ruto na Mheshimiwa Muturi na yeye anaongea Kikamba kia Kimbe. Thank you.
Kathonzweni. Kaeli mumie biũ. Ko mwasi ata? Ate? Niwo? Nebo mwe? Harambee! Harambee! Kalonzo wapi? Mwena ata nake? Nebo mwe? Komwate ndata nesa biũ. Mwone ba wala bato usumbikia. Nebo mwe? Harambee! Mtu anaitwa William Kipchirchir Arap Ruto. Sugoi. Kule kwake Sugoi. Na akifika hii serikali lazima imfuate. Kwa sababu kila siku, fungua gazeti, kila siku hii imeporwa. Siku ingine hii imeporwa. Wiki iliyopita Jumatatu, huyu Dr. Stephen Kalonzo Musyoka ndiye alikuwa anaongoza mawakili kusimamisha ile wizi William anataka kufanya kuhusu mambo ya Safaricom. Hapa kila pahali naona pale ni M-Pesa. Sasa hiyo pia anataka kupora. Kwa mundu ile hata. Ni muthuku pio. Iki kithuku pio. And we have no time for thieves. Watu wanashinda kutuambia ati corruption, corruption. Hakuna mambo hiyo. Unungei. It is theft. Kwa sababu wakati unachukua kila kitu mwananchi ametoa jasho miaka hii nenda rudi, alafu unaweka kwa kampuni. Ati unasema unataka kutengeneza 5 trillion. Ati ndio utatengenezea watu waende Singapore. Singapore, eh? And then, Singapore. Huyu mtu tunasema lazima akuwe one term. Tumesikilizana watu wa Kathonzweni? Kwa sababu ndio mwenyewe kwa mdomo wake ndiye alisimama akasema watoto vijana wetu wakipatikana wakiandamana na wanapiga mambo ya ufisadi, gharama ya maisha kupanda juu, anasema wakifanya hivyo piga risasi kwa mguu. Huu ni mzazi kweli? Mmesikia Cleo Malala amesema kama anataka basi atupatie wake tupige risasi pia. Ama namna gani? Tit for tat. Kwani wao wanapigwa? Huu kijana Rex Masai si alipigwa risasi ya mguu na si alikufa? Sasa Ruto unataka utuambie namna gani? Wewe umepatiwa kura na wananchi. Umepatiwa kura na wananchi uongoze. Alafu unasema hao hao unaongoza wakitakataa na mambo yako risasi kwa mguu. Hiyo ndio uongozi kweli? Si huyu mtu aende nyumbani? Ndio tunasema, tunawahimiza vijana wetu, chukueni kura. Huyu kiongozi Dr. Stephen Kalonzo Musyoka kila siku anatuambia, kwa sababu Ruto amesema watoto vijana wetu wapigwe risasi mguu, sisi tutampiga risasi moja tu, na ni tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao, na hii kura yetu. Na ndio sababu tunasema wewe William Ruto, hakikisha vijana hapa Kathonzweni wakienda kuomba kiti, wakienda kuchukua kura ama kuchukua kitambulisho, itoke haraka vile unaagiza kule kwenu, itoke. Isikuwe vijana hapa Kathonzweni wakienda kuchukua ID wanaambiwa ngojea mwezi 3. Vile kule kwao wanafanya lazima ifanyike hapa Kathonzweni na kokote kwingineko Kenya. Kwa sababu wewe William Ruto, vitambulisho ya Kenya Umeanza kupatia magaidi. Mpaka passport ya Kenya unapatia magaidi kutoka Sudan. Serikali ya Sudan imekasirishwa na hiyo kitendo yako, mpaka walikuwa wananunua majani chai kutoka Kenya, sasa wamekatisha. Saa hii tunazungumza, kila wiki wakulima wa majani chai wanaumia. Bila majani chai iko pale Mombasa, kila wiki wanapoteza $8 million. Huyu mtu hata sielewi yako namna gani. Ni roho kama ni ya Firauni ama ni ya mtu aina gani huyu? Kwa sababu wakulima wa majani chai anafikiria wanatoka pale hapa ati Mlima Kenya. Si kuna majani chai inalimwa pale Kakamega? Kuna majani chai inalimwa kule Kisii? Kuna majani chai inalimwa pale Nandi, pale Kericho. Huyu mtu hakuna akili hata haujui ala, kumbe naumiza kila mtu. Hana, sijui ni mtu ameumbwa namna gani. Ndio tunasema huu mtu dawa yake, watu wetu, watu wa Kathonzweni, dawa ya huyu mtu ni one William Kipchirchir Arap Ruto, tunakupeleka nyumbani one touch. Harambee!
One time.
Harambee!
One time.
Asante Mbaitu.
Thank you. Sasa nitamwalika rafiki mwingine, mtoto wa Ingo, Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Hey, akaribie kwa ataipata huko.
Kathonzweni harambee! Harambee! Muko kadi? Mimi Wamalwa niko kadi. Je, nyinyi? Hebu nione wale mnasema niko kadi, niko kadi. Sisi tumekuja hapa kwa mwaliko wa ndugu yetu Stephen Kalonzo Musyoka, kiongozi wa Wiper. Na sisi tunawashukuru watu wa Ukambani kutukaribisha hapa kwenu. Tumekuja wakati wamezindua mambo ya usajili wa kura, mass voter registration. Na tunakuja tuna ombi moja ya kwamba mtoe watoto wenu ambao wamefikisha miaka 18 wajisajili kama wapiga kura. Tarehe 10 mwezi wa 8 huu mwaka ujao tuna kura ya kihistoria. Tangu tupate uhuru, there's never been a more important election than the coming election. Hii kura inaenda kuwa kura ya kwanza na Ruto anaenda kuwa rais wa kwanza kwenda nyumbani one, kwenda nyumbani one, sababu amepewa majukumu ahakikishe ya kwamba kuna elimu bora kwa watoto wenu. Ameharibu elimu, hajaharibu? Ahakikishe ya kwamba kuna matibabu bora kwa jamii yote. Ameharibu afya, hajaharibu? Na sisi leo tuko hapa kuambia tuungane pamoja ili tumpeleke nyumbani. Mko tayari jamani? IEBC tumetembea tangu jana, tumeangalia usajili unaoendelea na hatujaridhika. As the alternative government, we want to challenge IEBC. We are not satisfied with what you have put in place. Kuna sehemu nyingi hizi machine hazifanyi. Kuna sehemu nyingi hawajaweka zile kits za kutosha. Kuna sehemu nyingi hawajaweka personnel wale wa kusajili wa kutosha. Tunashukuru vijana wetu na ile Niko Kadi initiative, sababu sasa vijana wamejitokeza, na wakati wanajitokeza IEBC is letting us down sababu ya insufficient equipment, sababu ya failing equipment in some areas. So we demand today kutoka hapa Makueni that IEBC puts in place remedial measures to address the concerns that have been raised. Tuko pamoja jamani? Sababu hii kura ni ya muhimu sana. Na sisi pia tumesema, though tulitaka tuwe Ukambani siku 4, twende hadi Kitui, twende hadi Masaku. Kuna janga limefanyika kule Nairobi. Wanabiashara wenzenu kama hapa Kathonzweni wamebomolewa usiku huu wa kuamkia. Mali yao imeharibiwa na hii serikali ya Ruto. Inabidi ya kwamba we are going to cut our trip to Lower Eastern by 2 days. Tunarudi kule Nairobi baada ya leo. Mheshimiwa Kalonzo, we want to thank you For being sensitive to the plight of the small traders wa Nairobi. Tayari tunapoongea tumetoa mawakili wetu. Wakili Ndegwa Njiru wako hapa na wengine wako Nairobi, wanaelekea kotini. Twende tusimame na wanabiashara wa Nairobi, tuko pamoja. Watu wetu wa Kathonzweni hapa, sisi tulikuwa na mradi wa Thwake. Wakati nimekuwa waziri wa maji, mimi si mgeni hapa. Tuambia Bwana Ruto, tukiwa na uhuru tulikuwa tumesema Ukambani mkiwa na maji ya kutosha, ninyi Wakamba ni watu wa bidii, ninyi Wakamba mnaweza chakula ya kutosha. Ukija Ukambani, when there is rain, it is green and beautiful. The markets are bustling. All we need is to bring enough water hapa Ukambani and we can turn Ukambani into a new bread basket for the Republic of Kenya. Hiyo ni kweli, si kweli? Hapo ndio rais aweke mkazo, awachane 4 years to go. Thwake was a Vision 2030 project. Bwana Ruto, focus on transforming this county and this country. Wacha kutusi Bwana Kalonzo. Ati huyu Ruto anasema ati huyu Kalonzo ati ni mwizi. Ati sijui ameiba NYS. Ati Matiang'i ni mwizi, sijui ati ameiba Ruaraka. Ati Wamalwa ati nimeiba mali ya watoto wa ndugu yangu. Ati huyu Riggy G ni mwizi, ameiba mali ya yule. Tayari ninyi? Hebu nione mnaosema mko kadi, mko kadi. Mwisho vijana wetu, nasikia ati Kasongo anataka kuja hapa na kitu inaitwa Nyota. Ati anunue vijana wetu hapa, ati wasisimame na Kalonzo. Nyota sio pesa ya Ruto. Akileta hiyo Nyota, pesa hapa ni pesa yenu, mkule sawa sawa. Hiyo ni mkopo kutoka Benki Kuu ya Dunia. Hiyo ni mkopo tutalipa kama Wakenya. Lakini hata akuja na nyota, Ruto ni one. Hata akuja na jua, Ruto ni one. Hata akuja na... Mko tayari kukomboa Kenya? Sema Wiper tusikie komboa Kenya. Wiper!
Komboa Kenya. Kenya.
DP!
Komboa Kenya.
Jubilee!
Komboa Kenya.
DCP!
Sasa ni ukombozi, wakati wa ukombozi. Nataka nimkaribishe jenerali wa ukombozi, Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua. Jenerali wa ukombozi, jenerali wa ukombozi.
Asante. Kathonzweni, amjambo. Kathonzweni, oi. Muko salama watu wangu? Hi cousins. Hi makuzo. Cousins, hi. Kuzo amefika hapa. Nimemiss nyinyi sana. Nyinyi mmenimiss. Makuzo wapendane wasipendane? Watembee pamoja wasitembee pamoja? Watafute serikali pamoja wasitafute? Wafukuze Keng'ei pamoja wasifukuze? Muko tayari? Mimi nimefika hapa, nimekuja jana, na hii dunia ni mzuri sana. Nimeamuka asubuhi kutembea huko kuona makazi, nimekula maembe, mandazi imepikwa saa 12. Makuzo wangu ni watu ya maana sana, si ndio? Unajua Ruto alikuwa ananitukana akiwa huko kwa Wajaluo, ananitukana kwa Wajaluo. Sasa mimi nauliza wewe, wewe Kasongo, kama wewe ni mwanaume, leo niko kwa makuzo yangu, kuja unitukane hapa kwa makuzo, alafu utajua hujui, si ndio? Si mnajua chama ya Riggy G inaitwaje? Kazi yake, kazi yake si ni kusikiza ground? Ndio kazi imenileta hapa kwa makuzo. Tusikize ground. Kathonzweni, mnasemaje hapa? Watu ya Makueni mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati hapa ni one term. Wacha nione harambee. Wewe Ruto wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe Keng'ei. Wewe muuaji. Wewe mtu ya Singapore. Wewe mtu ya kutenga.
Wewe adui ya Wakamba, Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Basi Wakamba mumeamua akwende kabisa, atembee asubuhi na mapema. Mko kadi? Mimi Riggy G niko kadi. Je, nyinyi? Sasa unajua ndio hii mtu aende, lazima tukue kadi. Na ni kuamka mapema kufukuza hii mtu. Saa ngapi? Eh? Ati wewe kijana wewe, hapana lete mchezo kwa hii mkutano. Ati saa 12 mtachelewa. Hii Kasongo hapana mtu ya kufukuzwa saa 12. Kasongo ni mtu ya kuamka saa 7 kumfukuza akwende na akwende. Harambee! Harambee! Mimi nimekuja hapa na kuhusu Stephen Kalonzo Musyoka. Vile mimi nasikia ndio kiongozi wenu. Hiyo ni ukweli. Akisema right, akisema left, akisema one term, nasikia amesema one term. Itakuwaje? Stephen Kalonzo Musyoka anasema one term. Itakuwaje? Stephen Kalonzo Musyoka anasema achaguliwe askari ya kutosha ya Wiper Patriotic Front. Itakuwaje? Itakuwa ni Wiper? Unajua mimi nimefuatilia safari ya Mheshimiwa Kalonzo. Mimi naona Wakamba wanampenda 100 kwa 100. Wanamsikiza bila swali. Hata aliwaambia wapigie Raila kura na yeye hapana yuko kwa debe, wanapiga. Lakini kuna pahali naona Wakamba wanachanganya yeye. Eh? Sasa mnachagua Kalonzo, mnarudi mnachagua wasaliti. Si ndio? Hii mtu anaitwa Mutuse, kwani alichaguliwa na Wakikuyu? Alichaguliwa na nani? Alichaguliwa na nani? Ni msaliti si msaliti? Sasa hii ni maneno gani Wakamba? Hapana, hapana. My cousins hapana. Hapana. Makuzo hapana. Mnamwangusha mzee wetu. Mnamuaibisha mzee wetu. Kalonzo ni kiongozi anaheshimika Jamhuri ya Kenya. Itakuwaje Wakamba kiongozi wenu mnamkosea heshima kumchagulia wasaliti? Watu ambaye ni watu ya Kasongo wanaenda kuharibu jina kwa Kasongo ati Kalonzo hatoshi. Mimi naomba nyinyi mrekebishe. Mtarekebisha? Mtarekebisha? Pale kwangu mlimani pale ninatoa moshi. Kwanza Kasongo nimemfinya, analia kama panya imeshikwa na mtego. Ile wasaliti wote kwetu ya jamii tumewatangazia operation inaitwa Fagia. Na mimi nataka tulete operation Fagia hapa Ukambani. Mnataka tulete operation Fagia? Nikisema harambee mnasema Fagia. Harambee! Wasaliti ya jamii, UDA, Wheelbarrow, akina Mutuse, watu yote takataka, watu ile yote kasia, wale wote wamepotea, wale hawafuati Kalonzo, wafagiliwe wasifagiliwe. Na ile mtu anaitwa Soprano na Soprano na Kasongo, tufagie Kasongo. Unajua pale mimi nimehangaisha Kasongo, nimemkimbiza kama baisikeli ya kuibua. Sasa ameona amekwama, anatuma hiyo mtu anaitwa Soprano ambaye ni Deputy President Bonoko. Ni Bonoko si Bonoko? Sasa Kasongo amekwama, ati ameleta hiyo mtu amsaidie. Akiita mkutano kama hii, watu wanamwangalia tu, ati hii ndio mtu ya Kasongo. Kwani maneno ya Kasongo imeharibika kiasi hii? Sasa akianza kujitetea, watu ya mlima wanaanguka na micheko. Anaanza kuomba ati kura ya kusaidia Kasongo. Ni fire si fire, ni noma si noma, ni Soprano si Soprano. Soprano ni bure si bure. Kasongo amekwama hajakwama? Kasongo akwamishwe asikwamishwe?
Ahangaishwe asihangaishwe? Tumekubaliana watu wetu, mtamsaidia Stephen Kalonzo Musyoka na viongozi wale waaminifu kwake na jamii ya Wakamba. Nionyeshe kwa mkono. Basi mambo ni hiyo, si ndio? Nikimalizia, huyu mtu ya Kasongo anaitwa Duale, mwizi ya SHA. SHA inafanya kazi hapa? Inafanya kazi? Sema na sauti asikie, SHA inafanya kazi? Sasa anajibizana na sisi pale Kenyatta National Hospital kimeumana. Delay and non-remittance of statutory deductions. Pesa ya wafanyikazi haifiki kwa bank. Wale wako na maloni imekuwa na interest ya juu na penalties. Ile pesa ya eCitizen Kasongo ameiba. Pale hakuna dawa, hakuna laboratory reagents. Watu wanaenda kutafuta usaidizi nje. Suppliers bado lipwa. Blood bank hakuna. Chakula ya wafungwa ya wagonjwa hakuna. Imefika pale wafanyikazi wamehangaika. Deductions ya pay as you earn hakuna. Ile ya NSSF hakuna. The hospital is collapsing. Na Kasongo anasema ni patron ya Nairobi Hospital ambaye ni private hospital. Sisi naambia wewe Kasongo, wachana na Nairobi Hospital is a private hospital. Kuja ukuwe patron ya Kenyatta National Hospital, urekebishe maneno pale Kenyatta. Wewe Duale unasema ati wewe ni mtu ya integrity. Hapo mbeleni kulikuwa na online platform inaonesha kila siku pesa ya SHA imelipwa wapi. Vigilant Kenyans wakajua unalipa pesa to non-existent hospitals, mnaiba hiyo pesa na Kasongo. Tangu wa Kenya wakuanike ukaondoa hiyo platform. Kama wewe uko na integrity vile unasema Aden Duale, rudisha hiyo online platform every day ilionyeshe pesa ya SHA inalipwa wapi kila siku, ndio Wakenya wajue, si ndio? Sasa huyu King'ei mtammalizia? Ni King'ei si King'ei? Unajua alikuwa analia ati mimi namtukana namuita mwizi. Sasa mimi nikaona kwa sababu sitaki mambo mingi, tubadilishe kutoka mwizi akuwe nani? Imekubalika? Hiyo imekubalika? Kuanzia leo asiitwe mwizi, aitwe nini? Nikirudi mlimani niseme anaitwa nini? Watu wale wanajua anaitwa King'ei, mkono juu. Kuna mjumbe hapa anaitwa Susan Kiamba, mnamjua? Mlitoa wapi huyo mama? Huyo mama ni dume kamili. Aliangalia Ruto kwa macho, akamwambia wewe ni King'ei, wewe. Hii mama ni dume si dume? Aangaliwe asiangaliwe? Na mkichoka na huyu mama, mnipete akuje mlimani. Mimi nataka wamama kama hao wanakaa kama Maumau. Huyu mama ni kama Maumau. Anaangalia Kasongo kwa macho, anamwambia wewe ni King'ei. Mtamwangalia Susan? Anatosha atoshi? Aendelee asiendelee? Apewe asipewe? Na hii kijana senator, mwili kidogo lakini akili mingi. Anaitwa nani? Unajua pia ni wakili yangu. Ananisaidianga. Unajua mimi ni mtu ya matatizo mengi. Si unajua? Si unajua Kasongo ananilima sana. Si alinifukuza kwa kazi. Akanyang'anya watoto yangu biashara. Ananitafutia makesi kila siku. Sasa huyu Manzo ni wakili yangu. Na tunakaa sisi ni majirani. Kwa hivyo mimi naomba mtu yote anapenda Riggy G apende wakili yake Dan Maanzo. Mtamsaidia? Mtamsaidia? Lakini ya kula kule atengeneze mwili pamoja kidogo. Si ndio? Unajua Kasongo anatukana sisi wale mwili yetu iko sawa. Anasema hatuendi gym. Ni kweli hatuendi. Tukienda gym tukitoka Kasongo atapita. Wewe Kasongo, wacha kwanza tupambane na wewe. Ukienda Sugoi the following day tutakuwa kwa gym kupiga tisi. Lakini for now, mnataka tuende gym ama tupambane na Kasongo? Ama tuende gym? Tuende gym. Hii mtu atatuweza? Si ndio?
So Manzo aongeze mwili kidogo ama akae vile yako? Akae hivyo. Harambee! Harambee! Mtakuja kunitembelea Wamunyoro? Mtakuja? Mtakuja lini? Eh? Ati? Ho, Kuzo alete nyinyi. Sasa Kuzo umesikia? Ulete hii watu, lakini Kuzo ako na kazi mingi. Wacha Susan Kiamba alete nyinyi. Si ndio? Si Kuzo ako na kazi mingi ya kung'ang'ana na Kasongo. Wacha Susan alete nyinyi. Basi tatu nne mkuje huko, mkuje huko tukule githeri. Si ndio? Mimi nashukuru sana kwa muthokoi. Si ndio? Nimekula muthokoi, nimefurahi sana. Tena nimepitia mahali, nimekamata mbili tatu, nikapata usingizi. Wazee watafute usingizi, watafute. Eh? Wazee watafute usingizi. Nyinyi mnatafutaga usingizi na moja mbili, lakini msipitishe tatu. Moja mbili inatosha. Na kiongozi asikie, unajua ameokoka. Hatutaki Stephen ajue hiyo maneno. Hiyo ni maneno ya si labda amesikia. Amesikia? Hiyo maneno yetu na mimi asijui. Sisi wa mbili tatu tupange mambo yetu. Si ndio? Harambee! Asante.
Nimesikia. Lakini pia ukipata hiyo moja mbili, badala ya polisi kusumbua wewe, umepata yako moja.